Kwaresma kwa hatua. Hatua ya pili, ninatembea ulimwenguni. Leo Alhamisi, baada ya majivu, naendelea tena na hatua za safari yangu ambazo ni pekee sana, kwa kuwa sina hakika kwamba itakuwepo hatua nyingine tena maishani isipokuwa kwa neema ya Muumba wa mbingu na ulimwengu. Moyoni mwangu katika hatua hii nimebeba tumaini na ahadi aliyonipatia Mungu aliposema nami moyoni katika hatua yangu ya kwanza. Bwana Mungu aliniahidia kuwa na hatua zenye mafanikio, kupambana pamoja nami vema njiani na hatimaye niufikie ushindi. Hapa ndipo ninagundua jambo la pekee katika hatua hii, hasa mara baada ya kufungua moyo wangu. Nimegundua nipo ulimwenguni ninatembea ili kufikia kileleni kwenye bendera ya wokovu. Nimefumbua moyo wangu tena na tayari ninasikia heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Zaburi ya 39 aya ya 5 yanisemesha. Sasa ninatambua kumbe ninatembea ulimwenguni, ninakutana na watu na fahari za ulimwengu. Hapa ninapata mawazo mbali mbali mintarafu, kwa kuwa ninashindwa kuyazuia macho yangu kutazama fahari ninazokutana nazo, kwa kuwa fahari hizi zinanipa sana kiburi na kunijaza jeuri. Ninakutana na intaneti na utandawazi wake, televisheni, redio, simu, matangazo mbalimbali. Tena haya yote ninayoyaona yananivutia nisipige hatua katika safari yangu kuelekea kwenye wokovu. Angalia, ninajiuliza, nisimame ili niguse, nikodoe, nicheze au nisonge mbele? Kwa hakika sasa ndipo ninapata wakati mgumu kabisa. Ndipo nakumbuka bado nipo ulimwenguni nikiwa katika mfungo mtakatifu wa Kwaresima. Katika hili ninapata nguvu tena, hasa ya neno la Mungu, kwani moyoni mwangu ninasikia Zaburi moyoni mwangu ikinisemesha, nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa, naye atasikia sauti yangu. Ameiokoa nafsi yangu iwe salama, asinikaribie mtu. Marejeo ya Zaburi ya 55 aya ya 16 na ya 18. Ninasonga mbele tena na tena, nikikanyaga pole pole. Hapa ndipo maneno ya busara yanisemesha kimya moyoni mwangu, yaniambia kwa utulivu kabisa, matendo yako mema yasiwe na msimu, nia yako njema ulipofungua moyo isiingiliwe kati na nia mbaya za walimwengu. Popote na daima, ukiwa katika hatua, uwe na nia njema, uende mbele na wema wako mamoja, iwe usiku na mchana. Angalia, usikatishe wema wako katikati, eti labda umlipe mtu kisasi au ufokeane naye, au usifanye hivyo kusudi wewe ubaki kuwa mwema daima. Ubaya uwe kwa wengine na si wewe. Unachotakiwa kufanya ni kusonga mbele. Tambua unasafiri ulimwenguni humu. Maneno hayo ya busara ndiyo yanaponikumbusha kwamba hapa ninalo jambo la muhimu la kufanya, ambalo ni kuwatendea mema wote nitakaokutana nao njiani. Tena yanipasa kuendelea kuwa mwema siku zote, niendelee kuwa mwema zaidi.
Nikiwa ninatafakari, ninarudisha mawazo yangu nyuma kwa kitambo kidogo na ninagundua jambo. Wakati ninaianza safari yangu, nimemkosea sana Mungu na walimwengu, kwa kuwa mara kadhaa nilishindwa kujizuia kinywa changu. Nimebwatukiana na watu walionikera, tena walio wakubwa kiumri, sikujali kama ni kama baba au mama zangu, na hata wale walio wadogo. Nilishindwa kujizuia kukaa kimya. Nilishusha hadhi yangu kwa kubwatuka.